Wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuwafikishia hawa ujumbe wamjue huyu Muhammad ndio katumwa kwa ajili ya watu wote. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Niita Joseph
Joseph. Joseph Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Joseph, asante sana. Swali gani uko nayo kwa leo?
Sasa mimi nataka kuuliza, nasemanga Yesu hakufa na hakufufuka, ni ukweli?
Qur'ani 471, Qur'ani 457, Suratu Nisa, Qur'ani 457.
57 inasema hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli kabisa. 157 inasema
Nianzie 156.
oh.
Qur'ani 456 nianzie hapo.
Inasema hivi: na kwa sababu ya kufuru zao
Kwanza walianza na kufuru zao. Hawa watu ambao wanasema Nabii Isa ibn Maryam amekufa walikuwa na kufuru nyingine zaidi ya hii. Walikuwa wanasemaje?
na kumsingizia kuwa Mariamu
Na kumsingizia kwao Mariamu.
uongo mkubwa kwa kamzaa Nabii Isa kwa zinaa,
Kwanza walianza na uongo kusema Nabii Isa huyu kazaliwa kwa zinaa, kabla hawajakuja kusema wamemuua. Walianza huko juu wakasema Maryam amezini ndiye akampata Nabii Isa ibn Maryam. Sikiza habari.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Sasa wakaja wakasema wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Rasulullah.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mungu anasema hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala Mungu anasema hawakumsurubu. So hizo ni gonjera zao, hawakumuua wala hawakumsurubu. Marizia,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa ibn Maryam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wamo.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua.
Isipokuwa na kwa yakini. Mungu anaweka msumari, anasema na kwa yakini hawakumuua Nabii Isa ibn Maryam.
Sasa hii ni Korani nasema, nataka kwa Biblia mahali nasema hivyo.
Ya.
Hii ni Korani.
Sasa wewe umeniuliza nyinyi Waislamu mnasemaje? Sisi kitabu yetu ni Qur'ani. Sasa
Juu sisi ukisoma Mathayo 16:21 inasema Yesu alifufuka, na ukienda tena Mathayo 27:50 inasema,
Ngoja kwanza twende polepole. Mtu atafufuka kabla ya kufa?
sio usome hiyo ya kufufuka kwanza. Mathayo 27:50.
Huwezi fufuka, twende polepole ili tuelewane.
Pole pole pole,
Utafufukaje kabla hujakufa? Kinachotangulia ni kifo, ndio ufufuke.
ni kifo kwanza.
Unaona, sasa ungetuletea mahali Yesu kauawa, ndio tumalizane, ndio tuulizane kama kafufuka.
Kwanza wapi alikufa?
Wapi aliuawa?
Mathayo 27:50.
27 na 50.
Mathayo 27:50 inasema Mosmos.
Twende pole pole hivyo ndio tuelewane.
Mathayo 27:50 inasema Yesu akakufa.
Acha tuone kwanza ugonjwa gani iliyomshika ndio akafa.
Haya, 27 aya ya 50 inasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Haya. Inasema kitu gani? Naye Yesu
Hiyo ni committing suicide.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ametoa, hajakufa,
Tulia, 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 nataka tuende polepole. Huyu ni mtu ametoa roho yake. Si tunauliza kama Yesu kauawa.
amejinyonga huyu,
Sio kujitoa roho. Kujitoa roho, mtu anajinyonga pale anajitoa roho, mtu anajipiga risasi anajitoa roho. Tunatafuta, je, Yesu kauawa? Kwa sababu Mungu anapinga swala la kusema Yesu kauawa, anasema hawakumuua wala hawakumsurubu.
kauawa.
Sasa hii tunaambiwa na Mathayo, kuna mtu ako msalabani anaitwa Yesu anajitoa roho, kwa sababu Biblia ina Yesu wengi. Sasa huyu Yesu ambaye yuko msalabani anajitoa roho, Luka tukimuuliza anakataa, anasema Yesu walimuua dunia hapa chini, hakwenda msalabani.
Huyu ni mtu amejinyonga.
Sasa kwanza hizi ni hitirafu. Hii si imesema ako msalabani.
Simetamka Yesu.
Kabisa imetamka Yesu.
Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Sawa, huyu Yesu wala sina tatizo. Nataka tuende polepole ndio tuelewane. Hii ukianza hapo juu unaelewa vizuri. Wanasema alikuwa juu ya msalaba akiwa hai.
Msalaba hai.
Lakini Luka anasema hiyo yote ni uongo. Luka anasema aliuawa hapa chini 10:39 kitabu cha Matendo ya Mitume.
10:39 Matendo inasema.
Mungu asawaambia msahitirafiana. Yaani kifo cha mtu mmoja, huyu anatoa taarifa tofauti, huyu taarifa tofauti. Mmoja anasema mtu alikufa Machakos, mwingine anasema ni uongo, sio Machakos, huyu jamaa amekufia Murang'a. Sasa jaji akiangalia hii kesi anaona hii kesi haieleweki.
Haieleweki.
Yaani mtu akufie Machakos alafu aende akufie Murang'a, kwani mtu ana roho ngapi?
Roho ngapi?
Sikiza naye Luka anatuambiaje? Matendo ya Mitume 10:39.
Inasema mambo ni ya Matendo 9:30 10:39 inasema nasi tu mashahidi wa mambo yote.
Kwanza Luka anasema ni shahidi ya mambo yote.
Aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu.
Tulia kwanza, enda 38 anza tusikie ni nani pia huyu anayetajwa hapa.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Sikiza, kumbe huyu Luka anatupatia habari za Yesu, tena huyu Yesu ni wa Nazareti. Sikiza habari zake.
Habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Teremka. Asante. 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 Teremka sasa.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Asante.
Ndio hiyo.
Asante. So kabisa ndio nataka ndio pole pole. Mbona hatuna wasiwasi? Huyu anatuambia kwanza walifanyaje?
Walimuua.
Walimuua.
Asante. So hawa waliua nani?
Yesu.
Na Mathayo anatuambia ni uongo. Yesu alikuwa msalabani akiwa
Hapa walimuua na wakamtundika maiti juu ya miti.
Nataka tuelewane vizuri ndio nikupate vizuri kwa sababu ni Kiswahili.
Kitu kingine Biblia huwa saa zingine inaongea kwa mfano. Ukikosa kuelewa hii mfano,
So Biblia haiongei ukweli, inaongea mifano.
Inaongea ukweli, lakini kuna vitu zingine zinaongea kwa mfano.
Asante. So Luka anatuambia mfano walimuua akiwa chi.
Huyu ako chini akakufa.
Luka anatuambia walimuua akiwa chi. Hii mic mbona inakosa kuongea? Sijajua mbona hii mic inaharibika wakati uhondo imefika. Luka ametuambia tena anasema sisi tu mashahidi wa mambo yote. Kwanza walimuua wakamtundika mtini. Luka anatuambia huyu jamaa akapelekwa akiwa maiti. Mathayo anasema ni uongo. Yesu akiwa msalabani anaongea, anasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, akiwa msalabani, kisha akajitoa uhai wake. Sasa tuamini, ngoja kwanza ili tujue hii kifo ni ya genuine death. Tuamini Mathayo au tuamini Luka? Na Yesu kwani alikuwa ni wangapi huyu ambaye anauawa akiwa chini kisha mwingine anakufa peke yake akiwa msalabani?
Na mwingine
Which is which? Ni gani ya ukweli katika Luka na huyu Mathayo? Nani aliyeletewa na Roho Mtakatifu au nani aliyeletewa na Roho Mtakakitu?
Sasa nataka mnifafanulie kukata tamaa na kukufa iko tona tofauti.
Sio kukata tamaa, kukata roho. Shida yetu ni moja, alikata roho akiwa msalabani. Luka anasema ni uongo, walimuua akiwa dunia, akiwa ardhi chini, ndio wakaweka akiwa maiti. Sasa hawa watu wawili na ni mashahidi. Tena Luka anasema sisi ndio mashahidi wenye kuyaona, wachana na mambo ya Mathayo. Sasa sisi Waislamu tunachanganyikiwa, tutafata huyu Yesu aliyeuawa akiwa juu msalabani au huyu aliyekufa akiwa duniani akamalizwa? So unaona hata wewe umeanza kuchanganyikiwa kidogo.
Changanyikiwa juu sasa.
Hebu tuelezee kama sisi Waislamu ina humble way. Tufuate huyu Yesu aliyekuwa msalabani yuko hai bado ama huyu Yesu aliyeuawa akiwa chini, Luka vyenye anatuambia? Na kati ya Luka na Mathayo nani aliyeletewa maneno na Roho Mtakatifu na nani aliyeletewa na Roho Mtakakitu? Kwa sababu kuna mmoja hapa inaonekana haelewi.
Sasa hii ya Mathayo mimi ndio huwa nafuata.
Oh, so ya Mathayo ni ya kweli. So kitabu ya Luka na Matendo ya Mitume ni ya uongo.
Nasema hiyo Mathayo.
Ndio hiyo, mimi sijakataa. Na ndio watu wale ambao Waislamu nasikia mtu anasema anataka labda awe Mkristo, akiingia huko ajue kitabu ya Luka na mambo ya Luka na Matendo ya Mitume ni ya uo.
Biblia haiwezi danganya.
Sasa kama Biblia haiwezi danganya, Luka anatuambia walimuua akiwa chini. Hii mic mbona ifanyi? Luka anatuambia walimuua akiwa chini.
Akiwa chini.
Akiwa chini. Sasa naye yule mwingine anatuambia ni uongo, alikuwa msalabani. Ukiona habari zimehitirafiana, unaambiwa hapo kuko na doubt, huwezi amini mambo kama hayo. Mambo ya ukweli yanaendanga direct. Huwezi kuambiwa ati mtu alikufa, alikuwa Mukuru kwa Reuben ndio alikufa, mwingine akwambia ni uongo, alikuwa Mathare. Jaji atasema hii kesi haieleweki, nimefunga hii kesi mpaka ikuje ushahidi wa kutosha.
Unajua sometimes kuna kitu mimi naonanga mnatuchenga hivi. Mnasemanga Yesu hakukufa.
Kabisa, katika Qur'ani iko wazi hakufa.
Na tukisoma hapa inaonyesha alikufa.
Kufa katika Biblia haina shida. Kufa katika Biblia, hata mimi nilikuwa nimekufa alafu nimefufuka.
Nitolee mahali nasema hakukufa. Hapo.
Ndio nakwambia kufa katika Biblia sio lazima ufe kifo kile wewe unadhani. Sikiza, kama huyu mtoto mpotevu hata yeye alikuwa amekufa akaonekana 15:32.
Na Yesu alichinjwa kama kondoo, alichinjwa.
Twende pole pole Ali, 15:32 Marko. Luka, kufa sio lazima uende kaburini ama ukufe kifo ya ukweli, hapana. Kama mnamaanisha hii iko sawa.
12 32.
15:32 kitabu cha Luka.
Haya. 15:32 mambo tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikufa.
Vizuri, angalia vizuri, rudia pole pole, angalia hizo herufi.
Alikuwa amekufa. Ustad. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa.
Huyu ndugu yako alikuwa amekufa. So mimi nikija niseme ndugu yangu alikuwa amekufa, kwa akili yako utadhani alikuwa amefanyaje?
Atazikwa.
Wewe kwa akili yako Mkristo, nikija nikutangazie ndugu yangu alikuwa amekufa, utadhani alikufa kifo ya ukweli?
Ya ukweli.
Biblia isemi kifo ya ukweli. Sikiza, inasema kifo ya aina gani?
Alikuwa amekufa naye akafufuka.
Rudia hapo naye.
Naye amefufuka.
Huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka. Maana ya kufa na kufufuka ndani ya Biblia inamaanisha nini?
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ala, kumbe katika Biblia mtu akipotea walikuwa wanasema
Kufa.
Na ndio Yesu akapotea, watu wakasema amekufa. 12 Yohana 20:36 Yesu alipotea.
12.
Ndio walipomwona wakasema huyu alikuwa amekufa naye amefufuka. Maana yake ni kupotea, sio kufa kifo ya kukufa. Yesu hajakufa, mbona mwamtakia mabaya tu akufe Yesu na nyinyi mnataka kuishi?
Yohana 12.
12:36 Yesu alipotea kama huyu mtoto mpotevu. Yeye alienda akajificha, lakini yeye alienda exile.
Madamu mnayo nuru,
Yesu anawaambia maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru
iaminini hiyo nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili muwe wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu,
Hayo maneno aliyasema Yesu.
akaenda zake, akajificha wasimuone.
Allah, na tumeambiwa mtu akipotea akijificha watu wasimuone, watu wanasema
Kufa.
amekufa. Sasa walipomuona ndio wakasema amefufuka, lakini sio kifo kile wewe unamdaia bana. Bana, wacheni kumwekea Yesu nini kifo kibaya bana. Tena anyoroshe apigwe. Tena Yesu alienda kujificha wapi? 7:1 hiyo hiyo Mathayo Yohana.
Yesu
Wewe sikiza vizuri kaka. 7:1 alienda kujificha wapi? Yaani nyinyi mwamtakia Yesu mabaya mno. Kuna Yesu waliokufa katika Biblia wamo ambao walikuwa ni wachawi au ndio labda waliuawa, lakini Yesu mtoto wa Mariam, Yesu mtoto wa Mariam huyo hajauawa, ambao ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sikiza habari, alienda kujificha wapi Yesu?
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo Yesu, kumbe Yesu alienda kujificha Galilaya. Kwa nini?
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu gani? Kumbe Yesu alipojua hawa watu wanataka kuniua, yeye alihepa, alienda exile. Sasa watu walipomuona wakasema huyu alikuwa amekufa akafufuka, kumbe sio hiyo. Poleni sana, mmeamini kitu ambacho hakimo.
Lakini ndio hivyo, tunakuja kuwatoa katika masikio. Muwe Waislamu wazuri, maanake hata sunna naona umeanza kupractice kuachilia sunna.
Bana, hivi ndio mashaallah.
Mashaallah, hii ni sunna. Leta swali lingine.
Tena nyinyi mtatambua Yesu kama nani?
Sisi tunamtambua Yesu kama nani? Lete Qur'ani hapa. Tunamtambua Yesu kama nani? Qur'ani
3:45
Qur'ani 19 Suratu Maryam.
16.
Nianzie 30. Tunamtambua Yesu kama nani? Mbona mambo yake yako mazuri mno pale?
Hai.
Sikiza vizuri, maanake sisi ndio ndugu ya Yesu. Yesu ndugu yetu, Muhammad ndugu yetu, Ibrahimu ndugu yetu.
Na mkiabudu Yesu
Mkiabudu Yesu na sisi ndugu zake, mnafaa mtuabudu, na mkituabudu motoni.
na mnafaa kutuabudu. Hai, tuabudu.
Mara vizuri, mnafaa kumwabudu Allah peke yake aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, sifa zake zimo.
Yule mtoto akasema,
Sikiza, yule mtoto akasema, ambaye ni Nabii Isa ibn Maryam akiwa mtoto mdogo akasema,
Qur'an 19:30. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
hey, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yesu anasema yeye kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mja wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
amenipa kitabu
Tena Mungu amempa kitabu,
na amenifanya nabii,
na tena Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Mungu amemfanya Nabii Isa ni mbarikiwa popote alipo Nabii Isa.
na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
Teremka. Asante. Asante.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku na siku. Ehe.
Huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndio kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli kuwa Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hey. Ndio huyu mmoja anaifanyia shaka.
Usiwe na shaka ndugu yangu.
Usije na shaka, ndio huyo Yesu tunamtambua ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ni ndugu yetu katika Uislamu, kwa sababu Waislamu wote ni mandugu. So huyu ni ndugu yetu Nabii Isa ibn Maryam, tunampenda kwa ajili ya Allah.
Kwa hivyo namaanisha Yesu sio mwana wa Mungu.
Mungu hazai. Qur'ani 112 anza 1.
Aya moja inasema 112
Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu wetu ni muumbaji.
Mungu akizatazeka.
Wewe ukipata Mungu ambaye ni mzazi, labda awe Jehovah Wanyonyi ambaye ni Mungu feki, ako hapa, alikuwa hapa Western, kafa kwa ajili ya sukari. Tulia kwanza, sikiza, Mungu hazai.
Tunasoma 112:1 Qur'ani inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mwenyezi Mungu hafanani na yeyote. Hatumfananishi Mungu na yeyote. Ati wewe unakuja hapa unakula githeri vizuri, unashiba, unasema mimi nafanana na Mungu. Nani aliyekudanganya? Hamna mtu anayefanana na Mwenyezi Mungu. Ameumba mbingu saba na ardhi saba. Tena Mungu amemuumba mwanadamu kwa teknolojia ambayo mpaka wanasayansi wameshindwa.
Wameshindwa.
Yaani wewe ile hewa unaopumua hivi, unavuta na hii mapua. Kuna vitu Mungu ameweka hapa, sijui wanazitaje hizi zinakuanga hapa.
Ni vichungi zimewekwa
Inachunga alafu inachuja, alafu tena hiyo hewa inaifanya iwe joto. Ndio ikiingia kwa mwili isiwe baridi namna ilivyotoka nje. Yaani Mungu amefanya ufundi ambao wanasayansi hawawezi. Tena ukila chakula inapita katika zile small intestine, inakuja katika large intestine. Yaani Mungu ameumba ufundi wake, hakuna mtu anauweza. Tena mwili namna ulivyoumbwa, isipokuwa haya madawa yametuharibu mwili yetu. Mwili imeumbwa ni mwili inajitibu yeye yenyewe. Yaani mwili iko na maaskari, yaani wale wanaita white blood cells. Unaona? Yaani wewe ukiwa mgonjwa ni ulinzi, ukiwa mgonjwa zile zinaanza kureact, zinaponya ile sehemu ambayo ni mgonjwa. Mungu amemuumba mwanadamu namna hivyo. Alafu mnakuja mnamkufuru Mungu, mnasema Mungu ako na mtoto, yaani mnamtukana Mungu. Maanake hao ni matusi, mnamtukana Mungu kwa sababu Mungu hana mtoto. Mungu anashangaa hawa viumbe na maumba, kisha wanaenda kusema mimi niko na mtoto. Nani aliyewafunza hivyo? Nabii gani aliyekuja akawafunza kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anazaa?
Kwa hivyo Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa huyu. Qur'ani 3:45.
Soma kwanza Yohana 3:36.
Haya,
Kama Yesu sio mwana.
Haya Yohana.
Yohana 3:36.
Oh, Yohana 3:36.
Haya, ingia katika hizo nyanja.
Asante sana.
Nilikuwa nadhani unaniuliza mimi, jibu ilikuwa tu ni kuonyesha Yesu ni mtoto wa nani. 3:36.
Mambo ni ya Yohana inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asante.
Mpaka ngapi?
Si ndio hiyo?
Wapi imesema hii imesema vizuri.
Mwana wa Mungu.
Haijasema mwana wa Mungu.
Mwana.
Imesema Haijasema mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Hebu rudia vizuri.
Ndugu yangu.
Mrudie tu pole pole tu ataelewa.
Amwaminie mwana.
Inasema amwaminie mwana, mwana wa nani? Haijasema.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Basi haijasema ni mwana wa nani?
Haijasema ni mwana wa nani.
Mbona haijasema mwana wa nani? 6:3 Marko sikia inataja vizuri ni mwana wa nani?
Bana.
Maana imesema mwana, kuna mwana wa dondi, mwana kondoo, kuna mwana wa binadamu. Ni mwana wa nani? Mwana siasa yuko, haijasema mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
6:3
Usiongeze Biblia. Huyu si yule seremala?
Huyu si yule seremala
mwana wa Mariamu?
Ala, inasema ni mwana wa nani? Hivi hii microphone inaharibika wakati tu inafika kuongea. Hii inarudia, sikia, inasema mwana wa nani?
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ala, inatuambia huyu ni yule seremala mwana wa nani?
Mungu.
Rudia kama ni wa Mungu hapo.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ala, inatuambia huyu ni yule seremala mwana wa Maria.
Mariamu.
Kwa sababu Mariamu ndiye alibeba mimba. Mungu abebi mimba, Mungu anaumba.
Marko 3:11.
Marko 3:11.
3:11, mambo ni ya Marko.
Marko, ingia katika hizo nyanja, tumfunze pole pole.
Na mahali popote wasipowakaribisha.
3:11 Marko. Anasema Marko 3:11.
Nasoma hiyo 3:11 Marko.
Sio.
Marko sio hiyo 3:11. Angalia vizuri, saumu isiwe imekushika kidogo. Angalia vizuri tu. Marko 3:11.
Na pepo wachafu.
Sinajua na
unaenda kwa mapepo. Mnaenda kwa mapepo.
Soma.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Hawa ni pepo wachafu
kabisa. Kabisa, pepo wachafu
wamuogopa wakasema yeye ni mwana wa Mungu.
Kabisa kabisa kabisa, wala hatukatai. Pepo wachafu ndio wamekuja na imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu. Manake shetani mwenyewe ndiye alianza hiyo imani.
Unajua kuna
kabla pepo hao wachafu waige, wameiga kwa baba yao Ibilisi. Yaani shetani ndiye alimchukua Yesu akampeleka katika huko kumjaribu. Akamwambiaje? 4:1.
4:1.
Hii ni imani ya shetani. Shetani ndiye alianza hiyo imani ya kusema Mungu ana mtoto. Kwa sababu kabla hao pepo wachafu wasome, wamesoma kwa baba yao ambao ni mkubwa, ndio Ibilisi. 4:1. Ibilisi ndiye alianza imani. Sikiza alimwambiaje Yesu?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Asante.
Mwisho akaona njaa.
Teremka.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Kumbe shetani ndiye ameanza hii imani. Alimwambia Yesu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu ufanye nini?
Amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndio hiyo. So ni imani ambayo shetani ndio ameianzisha ya kusema Yesu mwana wa Mungu. Na ndio wale mapepo katika Marko wamejifunza kwa Ibilisi. Na ndio Yesu anasema hawa mashetani na hii kauli zao ni za kweli au za uongo? 8:40 Yohana.
Mambo ya Yohana 8 aya 40 inasema.
Yaani Yesu asajua ka shetani atakuja na hii imani. Je, hii imani ambayo inatoka kwa shetani, maneno ya shetani ya kweli ya urongo? 8:40.
Inasema hivi. Hii 8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Teremka.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Asante.
Nanyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipowaambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja ambaye ni Ibrahimu.
Teremka, teremka na haya pole pole tu.
Pole baba kama Yesu pole 40. Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu.
Ngapi umefika hiyo?
42 ndio nasoma.
Teremka.
Kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nakuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Nyinyi ni wa baba yenu Iblisi,
Yesu anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Teremka.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asante.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Kumbe shetani anaposema maneno huwa anasema uongo ulio wake mwenyewe.
Nyewe.
Na ndio unaona mapepo wachafu waliiga kwa baba yao ambao ni Ibilisi, ambayo ndio alianza kusema Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Ndio hiyo.
Na wewe ukisema Yesu mwana wa Mungu utakuwa baba yako.
Sasa na wewe unaiga kwa hao mapepo wachafu.
Yesu ni mwana wa Mungu na wewe nitoa hapo.
Sasa ndio tunataka utueleze hivi, pole pole ndio tuelimishane. Kati ya Mungu na Mariamu aliyejifungua Yesu nani?
Mariamu alijifungua kwa Roho Mtakatifu.
Iwe amejifungua kwa Roho Mtakatifu ama nini? Nataka nielewe vizuri. Alienda kuzaa nani?
Yesu.
Alienda kuzaa Yesu nani?
Si ni Yesu?
Mzazi wa Yesu anaitwaje?
Mariamu.
Mariamu. Mariamu ni Mungu.
Sio Mungu.
Alafu lakini Mariamu alizaa kwa uwezo wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na wewe huwa unazaa kwa uwezo wako ama uwezo wa Mungu?
Wewe tuna
Wewe mwenyewe uanga unazaa kwa uwezo wako, unazalisha kwa uwezo wako au uwezo wa Mungu?
Uwezo wa Mungu.
Bas, kumbe wewe na Mariamu kitu moja, nyote mnapata uwezo kwa Mungu. Ndio hiyo. Lakini Mungu hazai. Wewe kupatikana ni uwezo wa Mungu, Yesu kupatikana uwezo wa Mungu, nyote binadamu.
Na mbona anasema amwaminie mwana? Ni mwana mgani huyo?
Si ni mwana wa Mariamu?
mwana wa Mariamu.
Kwa sababu si akiona na Mariamu anamuita mwanangu.
Na mbona Mungu? Na mbona Yesu mwenyewe anasema amwaminie mwana atakuwa na uzima wa milele?
Kabisa, kwa sababu yeye alikuwa nabii wa Mungu. Wewe ukiamini Yesu ambaye ni mwana wa Mariam unapata uzima wa milele zama hizo, kwa sababu yeye alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'an 3:45. Sikiza vitu namna vinavyokuja. Wewe mbona naona unaelewa haraka? Yaani mambo nywe.
3:45 inasema.
Teremka katika hizo nyanja.
Haya, njoo babu, ndio hiyo hiyo. 3:45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao ukazaa pasina kuingiliwa.
Mwenyezi Mungu teremka.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Tulia. So jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. So wana wa Israeli ilikuwa ni lazima wamwamini huyu mwana wa Mariamu ndio wakuwe waingie peponi wakati wa zama zao, kwa sababu yeye ndiye alikuwa analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Zama hizi ni zama za kidube Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Bila kumwamini Muhammadi unaenda motoni zama hii. Qur'ani 4:41. Zama hii ukikataa kuamini Muhammad motoni. Sikiza habari hiyo.
4:41.
Hamna njia nyingine. Yaani njia sahihi ni njia ya Islam, alislam, lakini lazima uamini Muhammadu Rasulullah bila kona.
Rasulullah.
Sikiza habari wewe.
Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma?
Tulia dakika moja posi tu, dakika moja. Rudia asikie vizuri.
Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma,
Yaani mashahidi wataletwa katika kila umma. Nabii Isa ataletwa wakati wa umma wake.
kila generation
Wewe ukienda ambao labda ni mtu kama mimi msafiri ama ni Nabii Isa akikuangalia anasema wewe ondoka, ondoka, wewe hauko katika umma wangu. Wewe enda kwa umma wako, kwa sababu sisi ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwa umma wa Nabii Musa anakuambia hapana, wewe sio umma wangu, kwa sababu manabii wanajua umma wao namna utakavyokuwa. Upata vizuri, sisafiri.
generation yao yani. Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma na tukaleta wewe Nabii Muhammad uwe shahidi juu ya huu umma wako?
Asanti.
Siku hiyo wale waliokufuru
Siku hiyo wale waliokufuru, maanake walikataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakufuru
sallallahu alaihi na kumasi mtume
na wakamwasi mtume, wakakataana na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
watatamani ardhi isawazishwe juu yao,
Watatamani hii ardhi ichukuliwe iwekelewe juu yao, ima wakufe wasaulike. Malizia.
yani lao kuwa wamefukiwa tu kaburini.
Yaani watatamani kwa nini tumefufuliwa, kwa ile adhabu ataiona ya siku ya Kiyama, kwa ajili ya kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ila
Kisha watakapoburutwa wawekwe motoni, Kwa sababu ya kumwasi mtume wawekwe motoni, watatamani huko motoni kitu gani? 15:2 Qur'an.
15 aya ya pili nasema
Sikiza kile kitu watatamani huko motoni sasa.
Allahu akbar. Allah Allah.
15:2. Yaani mkiburuto unawekwa motoni kwa ajili tu ya kiburi kidogo, kwa kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza watatamani nini?
Mara nyingi wale waliokufuru,
Mara nyingi hao waliokufuru ni hao tumesoma, waliomwasi mtume wakakatana na mambo yake, watatamani nini?
mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni, lau wangelikuwa Waislamu.
Yaani motoni utakuwa ukitamani lao ungelikuwa Muislamu. Leo tunakupatia Uislamu on a golden plate.
Golden plate bana.
Lakini siku ya kiyama utautamani Uislamu lakini hutaupata.
Utaipata.
Kwa sababu ulipatiwa chance ukiwa duniani. Leo sisi wenyewe tunajitolea kwa mali zetu na hali zetu na taimu yetu, tunakuja tunakufikishia tena free, tena ukisilimu unafunzwa free Uislamu. Lakini unauona huutaki saa hii, lakini unaambiwa ukiingizwa motoni utatamani lau ungelikuwa Muislamu peke yake ungetoa shahada.
Tena nauliza, mbona nyinyi hamwabudu Mungu?
17:110 Qur'an.
110 bana. Haya, atuabudu Mungu.
Sikiza pole pole tu. Bwana tunampeleka pole pole.
Wewe tunaabudu Mungu kabisa.
Allah ni Mungu. Allah sio Mungu.
Asante.
Allah sio Mungu.
Asante, wacha tuangalie.
Utatuambia nini? Sema muombeni Mwenyezi Mungu
Tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina.
kwa jina la Allah.
Sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, na ndio tunatumia.
Wacha nikuulize swali. Sasa niambiwe we niombe kwa jina la, mimi naitwa Joseph. Mimi niombe kwa jina la Joseph. Hiyo ni Mungu? Allah ni Mungu? Swali.
Rudia asikie.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mwenyezi Mungu ni mwenye enzi, muumbaji wa kila kitu. Tunaelezwa jina lake ndio anaitwa Allah
Ni wapi kwa Biblia imeandikwa Allah ni Mungu?
kwa Biblia.
Ni wapi?
Sasa kwa Biblia ngoja kidogo, ingeandikwa kwa Biblia leo ungekuwa Mkristo kweli?
Ungekuwa Mkristo kama ingeandikwa, ungekuwa Mkristo kweli?
Yaani wale walioandika Biblia wangekuandikia hiyo, wewe ungekuwa Mkristo kweli?
Mkristo kweli?
Hebu tuwaulize walioandika Biblia wanasemaje? Wangeweka jina Allah hapo, piga dibaji hapo aone.
Hata tukupatie dibaji.
Hey, jina hata Mungu mwenyewe alifikiria watamuita nani.
Kitu kimekuja.
Sasa waliona wakimuita Allah, nyinyi yote mtakuwa Waislamu na watakosa soko. Leo nakuambia kakangu, ukitaka kutajirika hii dunia ya kisasa, fungua tu kanisa. Wewe useme uko na Roho Mtakatifu, bibi yako useme pia ako na Roho Mtakatifu, alafu uende pale ubili ubili hivi, unakuona unatembea mguu, kesho yako utakuwa unatembea na Range Rover. Kwa sababu unaenda pale, Roho anasema lazima mpande mbegu ya kujiangamiza. Mbegu ya kujiangamiza ni utoe chochote ambacho uko nacho na usiulize Mungu swali. Somebody say hallelujah.
Business soko soko mwanangu,
Unasuasua tu kidogo tu, ati ni roho. Wakichanga kidogo unamwaga pale chini, unasema nini hii mnatolea Bwana? Mashilingi shilingi mnatolea Bwana. Hebu leteni kila mtu 5,000 5,000 hapa haraka haraka ili muone utukufu wa Bwana. Na wataleta.
na wataleta tu
Boss, wataleta. Tena ukiona waleti pande hiyo, unapiga dili nyingine, wacha nikupe dili nyingine.
bili ingine
Unaenda kwa kampuni ya mikate, unachukua mikate. Unakuja nayo pale Sunday. Unasema mkate moja unauza 300.
lori mbili 300,
Yaani wewe ukiwa na lori mbili uuze mkate moja 300 300, si umeingiza hela? Na ni kitu inafanyika pale, unaambiwa hii ni mkate ya baraka, usiulize imetoka wapi.
mkate ya baraka.
Roho Mtakatifu alinipatia. Na watu wananunua mikate, kwani ni siri? Angalia kwa mitandao mikate inauzwa.
Msumari ya inchi 9 watu walinunua 1000 moja.
Ukiona waingiani hiyo, unauza misumari.
Msumari 1000 moja.
Unachukua misumari kama wanachukuanga misumari kama gunia 5, alafu unachukua mafuta ya Elianto unamwagilia, kisha unaenda pale. Roho anasema ukichukua hii msumari ni 1000, atafungua mambo yako. Somebody say hallelujah. Unapita pita hivi pole pole. Kuna mwingine alikuwa hapa Kenya, alikuwa anasema gusa redio mahali ambapo uko, Roho wa Mungu anatembea katika redio. Na tulishika redio wakati huo, unajua tulikuwa Wakristo, kama mimi nilikuwa Mkristo, yaani unashika redio na unashika walai, tulifanyishwa kazi ngumu sana.
Tulishika redio sana, watu walishika sana.
Watu wa 1990s labda hawajampata huyo kaka, labda wale wazee wazee ndio wanamjua. Alikuwa anasema, shika redio mahali ulipo na usiulize maswali ati utapona redio. Saa hii alipoona watu wanaanza kumfuata zaidi, akasema Roho wa Mungu ameniambia tulia kabla hujakata.
Wewe chukua, ambia mchungaji kubaya humu aje mwenyewe. Sikiza, aliposema shika redio akaona Wakenya wanashika redio, akili yake ikamwambia Wakenya wanamwamini, akasema 207 Roho ameniambia mimi ndio nitakuwa rais wa Kenya.
Kinatokoza rahisi
Nimeongea na Yesu na Yesu amenihakikishia mimi ndio nitakuwa rais wa Kenya. Aliposimama alipata kura 3, yake na ya mke wake.
tatu na ya jirani moja.
Na tulikuwa hapa Kenya akituambia Yesu ndiye amemwambia atakuwa rais. Hatukuwa nchi nyingine, tulikuwa hapa.
Tulikuwa hapa tu.
Tena alitangaza, ukitaka hata video utatolewa na watu wa media, akisema Yesu ndiye amemwambia atakuwa rais, lakini akasahau kuwa kulikuwa na kivuitu.
Kule tulitolewa.
Sawa?
Kivita likweko.
Pole sana. Sikiza dimaji inasemaje?
Tusomee dibaji sasa. Angalia hapa.
Yaani wewe unadhani hizo michezo za mingi sana.
Hiyo kazi yenyewe anajua
Wazee naona wanacheka, wanajua. Maanake walishika redio wengi ati watapona.
watapona.
Safi.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Wanakuambia kazi ya kuandika hii ndio wakuandikie jina Allah hapa, wanasema haikuwa rahisi.
Fikiria, haikuwa rahisi.
Kwa nini?
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ehe.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Hawa wanasema walifikiria jina la Mungu ataandika namna gani?
Hata jina la Mungu wakafikiria
Sasa mtu anayefikiria jina la Mungu ataandika namna gani? Atakuandikia Allah. Akikuandikia Allah anajua wewe hauwezi kufuata, manake utaenda kutakuwa Muislamu. Walijaribu kuficha, lakini alhamdulillah leo katika Europe, yani Europe baada ya miaka ingine kama 10 hivi inayokuja, mimi nadhani kanisa itakuwa ikipatikana labda moja, kwa sababu watu saa hii Europe wamekuwa Waislamu kama British huko naambiwa, oi, oi, watu wamesilimu kama maji.
itakuwa imeisha. Wamesilimu bwana.
Alhamdulillah, huwezi kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na Waafrika wanakuja wakifungua macho. Kwa nini? Hebu wewe jiulize kaka, twende polepole kuulizana. Hapa tuko Mukuru kwa Reuben. Hapa sasa tumesimama hapa. Hapa kuna zaidi ya makanisa 10 iko hapa imepanga line. Enda Runda, niambie kama unaweza pata makanisa kama haya Runda. Unaweza pata?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini kwa maskini ndio makanisa yanajazwa, kwa matajiri huwezi pata haya makanisa?
Makanisa ya mengi kama kanisa kwa nini?
Alafu haya makanisa ukiingia, mchungaji anachukua Biblia, anasema fungua sijui ngapi ngapi, ati mali ya dunia haikufai chochote. Wewe tafuta maisha ya ujayo. Wewe utaenda kuambia tajiri mali ya dunia haimfai chochote, na anaona hii mali inasaidia hapa na hapa bana, na anakulipa mshahara.
Na anakulipa mshahara, amekuajiri.
Sasa ndio unaona wamekuletea ili wewe, alafu yeye ni mjanja, anakuambia mali ya dunia haikufai chochote, lakini akimaliza anasema leteni hiyo mali. So yeye inamfaa, lakini wewe haikufai. Kisha hao wachungaji wanalindwa. Unapata mchungaji analindwa na AP 2 ama analindwa na GSU 3. Kwani yeye haamini kuwa Mungu anamlinda?
Linda.
Mbona kumbe hata yeye mwenyewe hatrust huyo Mungu anayemwabudu. Ana trust hawa security yako nao. Jaribu kwenda kufikia mchungaji mwingine, unakabwa na wale ma security pale. Lakini wewe ukiwa na mashida nakwambia wacha tukuombe. Baba Kurinai, we want a carrier with a cuta. Saika saika. Saika si ni hapa ukiteremka ukienda nini?
Hapa tu hapa tu.
Kaka.
Wewe na
Unajua ziruga ni kubadilisha kidogo.
Kamulu hapa sasa kazi Kamulu hapa.
Lete swali lingine ama wewe Muislamu. Mimi nakuchanua na kueleza mambo ambayo yako ya macho kabisa. Hizi makanisa huwezi kuziona hapa hapa Runda ama hapa Karen. Wale watajiri watasema ondoa hii kelele hapa.
Wewe.
Na ni bara vizuri. Lakini hapa kwa maskini ndio tumejaziwa makanisa. Ukipiga kona kanisa iko na watu ngapi? 7. Ukipiga ingine iko na watu 6. Mbona wasijenge tu ijae? Kuna moja iko hapa Kawangware. Sijui kama kuna watu wanajua pale Kawangware kuna kiwanja sijui ni ya serikali. Nilienda hapo, hii mlango ni ya kanisa, hii ingine ni ya kanisa.
Hii kanisa hii kazi
Yaani kaeria kamoja hivi kana kanisa zaidi ya 36. Paka rais former president alikuwa amesema mbona msivunje hizi tu ijengwe moja kubwa, tujenge moja kubwa muabudu Mungu.
moja.
Hakuna mtu anayetaka. Kila mtu anataka kake kivyake kwa sababu ameweka picha yake na ya bibi yake. Unajua hiyo inamaanisha nini? Chochote anachochukua pale ni chake na bibi yake, si ameweka picha yake na ya bibi yake. Na wewe ukilete mdomo anakuambia toka hapa, enda kabisa. Unafukuzwa.
Na tasi ya kuna street inaitwa tasi.
Lete ya mwisho tusikie.
Nauliza Muhammad ni nabii, si ndio?
Kanisani.
Na Muhammad kama ni nabii.
Haya, na Yesu ni nabii.
Wote manabii hawa.
Haya, nitolee unabii mmoja umewahi tolewa na Muhammad ukatimia.
Huko tu pande ya tasi
Nitolee.
kanisa zaidi ya 50.
Unabii mmoja umewahi tolewa na Muhammad ukatimia.
Unabii uliotolewa na Muhammad ukatimia. Kwa mfano, yani unabii wa aina gani unaotaka? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa unabii mwingi sana, kwa sababu ndio nakwambia Abu Lahab Kuna hii aya amemzungumzia kumuhusu huyo.
Nitolee mmoja.
Tabbat yada Abu Lahab lahab,
Hebu tusomee asikie vizuri. Tena alimwambia nyinyi mnaangamia, na alikuwa hai yule. Lakini ndio hiyo kabisa, alimuongelelea huyu na
Akaongelelea kitu ikakuja kutimia.
na akaangamia.
ikatimia, kwa sababu aliangamia, hakufa akiwa Muislamu.
Inasema hivi
Piga fanusi yake asikie vizuri.
inasema panaangamia mikono miwili ya Abu Lahab,
Tena panaangamia mikono miwili ya Abu Lahab huyu.
naye amekwisha angamia,
Mtume alimwambia amekwisha angamia wakati yuko hai, hata hajakufa. Samalizia, hayatamfaa mali yake huyu.
hayatamfaa mali yake walioyachuma. Atakapokufa atauingia moto yenye mwako mkubwa kabisa.
Tena Mtume alimwahidi moto akiwa duniani, na ule Abu Lahab hakusilimu. Kuonyeshana maneno ya Mtume ni ya kweli. Angetaka kusema Mtume amezungumza uongo, basi angekuja asilimu. Hakusilimu, alikufa vile vile akiwa upande wa ukafiri. Na mkewe tena walikuwa wote wawili, Mtume akawabashiria.
Na mkewe mchukuzi wa kuni za fitina, fatani, anayefitinisha watu wasiingie katika dini,
Yaani hao walikuwa ni watu wanaweka fitina watu wasiingie katika dini. Mtume akawabashiria wakiwa hai watakufa hali ya kuwa, na tena wanaenda kuingia motoni, na walikufa hali ya kuwa si Waislamu.
ataingia motoni pamoja.
Wewe unacheza.
Unacheza bwana.
Mtume ametueleza habari nyingi sana zama za mwisho, akhir zaman, watu watatoka katika mashambani, watu ambao ni wanaitwa nani hawa? Watu wachunga ngamia nini, watakuja kujenga manyumba makubwa.
Na
Leo ndio hiyo inatendeka. Yaani watu wa mashambani ndio wanamiliki manyumba makubwa makubwa. Mtume akatuambia wakati mtaona pombe imehalalishwa, yani watu wanaitangaza pombe kamari nini machafu, mjue ndio kiama kinakaribia. Na ndio hivyo. Leo wanawake wamevaa lakini wako uchi, wanavaa nguo za gharama kubwa lakini bado mtu ako uchi. Yaani kwa mfano mwingine alienda kwa mamake, yaani nyanyake, ameenda kutembelea nyanyake, amevaa trouser imekatakatwa, ile trouser wanakatakatanga hivi. Sasa nyanya akamhurumia huyu mtoto wa, yani mjukuu wake, akasema huyu mjukuu wangu ni maskini, yani rongi yake imeraruka hivi. Nyanya akachukua rongi, kumbe ameanika pale. Nyanya akashona ile rongi akidhani kuwa ni kuraruka imeraruka. Nyanya akashona, na anashona kwa roho safi kwa sababu anaona mjukuu wake kararukiwa. Alivyoshona ule ndiye anakuja kumwambia umekosea, hii ni design. Anamuuliza design gani unatembea uchi? Unapata? So hizi akhira zamani hizi, na utakapoona wanawake ndio wanatawala, ujue ndio hivyo, alama za kiyama zinakaribia. Na ndio ukaona wanawake sasa ndio wanaenda wakitawala. Mnasemanga kuempower wanawake ati ndio wawe viongozi. Mungu amekataza, Mungu amewafanya wanaume ndio viongozi wa wanawake, lakini nyinyi mnaenda kinyume.
Swali ya mwisho nauliza, nikitaka nikiwaambia nyinyi na majini kitu kimoja, unaweza kataa?
Mimi siwezi kataa kwa sababu inategemea unaniambia tuko kitu kimoja namna gani. Tuko kitu kimoja namna gani na majini? Kwa sababu kwanza sijaiwaona. Kama wewe umewaona hao majini na mnaongeanga nao, si ungewalete hapa tuwahoji, tuwaulize kama ni Waislamu.
tuambia tu
Korani 46:29.
46:29.
hamna shida. Qur'ani 46 46
Sikiza habari. Ungetuletea hata jini moja hapa tumuone kaka. Kama wewe unaongeanga nao majini, mbona usituletee hapa kwa kiwanja utuambie hii ndio jini? Hebu ongeeni nayo tuione, kwa sababu sisi tangu nizaliwe sijaiona jini, tangu nisilimu sijaiona jini.
46:29.
Sasa wewe ungekuja nayo. Mimi nasikianga kanisani pepo toka. Sasa nashanganga mnayaona namna gani ndio myafukuze nyie? Sikiza habari.
Na wakumbushe, angalia, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Aha.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Asante. Asante.
Ndio hiyo.
basi walipohudhuria walisema kuambia, nyamazeni, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Eh. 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 Aha. Eh. Teremka.
Na ilipokwisha kusomwa walirudi kwao kwa jamaa zao wakiwaonya.
Eh. Kusomwa. Ehe. Ehe, walirudi kwa jamaa zao. Ehe. Eh.
Na wewe urudi kwa jamaa zako waonye.
Kwa hivyo majini,
Ngoja ngoja.
Wakiwaonya, malizia ndio alete hoja. Pole pole tu ndio alete hoja tu.
Wakasema, enyi watu wetu, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyoka.
Wakiwaambia ehe. Ehe. Asante. Ehe. Eh. Eh. Asante sana. Aha, shida iko wapi hapo?
kwa hivyo majini ndio wanawaambia msikizeni mambo ya Mungu.
Ah ah.
Si ndio hiyo?
Hujaelewa aya.
Inasemwa hivyo.
Aya, sio wao ndio wanatuambia tusikize.
Changanyikiwe mapema.
Majini ndio walikuja wakasikiza Qur'ani. Rudia pole pole asikie.
Maria, umeandikiwa kitu eh?
Pole pole tu, haina shida, ataelewa huyu. Huyu kaka mzuri huyu.
Na
Na wakumbushe.
wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Na wakumbushe. Tulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, anakumbushwa alipoletewa kundi la majini, yeye hajawaona, analetewa ufunuo, wameletwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu, majini viumbe vyake, kila kitu kiumbe chake, amewaleta ili wasikize Qur'ani. Kama vyenye wewe uliletwa hapo ukasikiza Qur'ani, sasa wewe utakuwa Muislamu mpaka ushuhudie usilimu.
ukasikiza Qur'ani,
Allah, malizia kuja kwako.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Sasa walikuja wakasikiza Qur'ani, ndio nikadhani hata wewe labda leo umekuja na jini moja, labda inasikiza Qur'ani na labda haijasilimu.
pengine uko naye hapa,
Je, umekuja nayo jini? Kama hujakuja nayo ile mnafukuza kanisani, ilete hapa isikize Qur'ani.
ilete hapa wasilimu.
Mbona shida iko wapi?
Kwa nini unafukuza?
Kama utaweza kuiona, kwa sababu sisi tuko ulimwengu wetu, majini wako ulimwengu wao. Na nipata vizuri. Na majini wameumbwa na Mungu kwa lengo gani? 51 56 Qur'ani. Allah, viumbe wa Mungu unataka kuwazuia?
51 56 nataka kuzuia viumbe vya Mungu.
Viumbe wa Mungu wanatembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu wakisikiza Qur'ani, mashallah, alhamdulillah, shida iko wapi? Habari 56 Qur'an.
51 56 Qur'ani nasema sikuwaumba majini na watu
Sikuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
Kumbe hata majini wameumbwa wamwabudu Mungu. Sasa majini wakija wakisikiza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote na walimwengu wote. Hii Qur'ani ni mwongozo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya kila kiumbe. Ndio aya inapokuja, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin ni kwa kila kiumbe. Pata vizuri eh? So ikisikiza jini ikakubali, ikaja ikawa Muislamu ikamwabudu Mungu, kosa iko wapi jini kumwabudu Mungu wakati jini sisi hatumuoni? Wale nyinyi mnatoa kule kanisani huwa mnawaona?
Tuone.
Hamuwaoni eh? Lakini kila Sunday mnawatoa.
Wale wako kanisani ni Wakristo?
Kwani wale wako kanisani wanakuwa dini gani wale?
Ni Wakristo wale?
Wakristo. Oh, ni Wakristo.
Oh, ni Wakristo.
Okay, sawa.
Kumbe kuna majini wa Kristo.
Kumbe kuna jini Makristo.
Ai.
Yaani wewe kijana ukiendelea hivyo unasilimu haraka, maana unaelewa.
Ai.
So karibu sana.
Nisomee ya mwisho ndio niondoke.
Oh, nataka ya mwisho gani hiyo ya mwisho?
Yohana 6:70.
Ah, Yohana 6:70. Kuna jini moja Yesu alichagua hapo 6:70, ndio ameenda pale.
Yohana 6:70.
70.
Oh. Asante sana. Huyu jamani msomi. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi 12
Sikuwachagua nyinyi 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Asante sana.
Ndio hiyo.
Ndio hao wa majini mashetani wa Kristo wako wamejaa, na ndio nyinyi mnawafukuza kwao, wataenda wapi?
Kwa hivyo mashetani kanisani pia wako. Kumbe ni mandugu zako pia.
Ndio ukiwafukuza hii Sunday wanajaa. So karibu sana.
Bana.
Haya, karibu brother. Nafasi huyu. Huyu namhitaji huyu.
Oh. Hai.
Maana mimi najua ni kanzu tu imebaki kwake. Ah, wanakuita nani?
Victor.
Victor, asante sana. Muislamu Mkristo?
Ah, Mkristo.
Mkristo wa kweli wa ama wa?
Na, hakuna Mkristo wa uongo na ukweli.
Hai wewe, Wakristo wangu wako. Uko kwa Biblia hapa.
Ah, tusiende huko.
Tusiende huko, wako hapa.
Tusiende huko. Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Maswali niliuliza jana hadi yakaisha.
Yaani maswali yako yaliisha jana. Basi yakiisha imebaki kitu moja tu, 302 Qur'an.
302 Qur'ani nasema. Ni kwenda msikitini tu baba.
Tumalizane naye. Sio kwambia huyu mtu akusilimu tu.
Hakuna kitu kimebaki.
Ndio hiyo.
302.
Yakiisha ndio hivyo ni kusilimu tu.
Allahu akbar.
302 Qur'an, Sura Imran.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Wala Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Muislamu bana. Ni Qur'ani inakwambia
Usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu.
Muislamu.
So karibu katika Uislamu.
karibu katika Uislamu ndugu yangu.
Hakuna membership card, hakuna kufukuzwa kwa msikiti. Wewe unaingia pale unamcha Mwenyezi Mungu na unapata elimu ya bure, unasoma Mwenyezi Mungu. Hamna usumbufu wa maji, maji yamo.
Maji hapo, masomo bure.
Alhamdulillah, kuna watu wanatoa hela zao wanaweka maji kwa msikiti, na washukuru Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wanajitolea, stima iko, mashallah, alhamdulillah. So wewe ni mkeka iko pia.
Free education.
Viti ndio hakuna, viti ni nyumbani, mtu anakalia kwake nyumbani. Lakini kwa mosque unakuja unaabudu Mungu, unaenda shughuli zako.
Hakuna mambo ya siasa kwa msikiti. Mtu akitaka siasa anapeleka huko nje kwa kiwanja. Pale ni kumcha Mwenyezi Mungu, unamaliza unaenda nyumbani. Kala Allah, kala Rasulu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume tu yanazungumzwa pale. Tayari sema bismi, nyanyua kidole.
Ndio tunaenda msikitini hivyo.
Ndio uwe Muislamu, tuende msikitini.
Kwani kuapisha? Kwani mkiapisha
Unashuhudia Mungu ni mmoja.
Ni shahada, inaitwa shahada. Na pia kuna kitu nilikuwa nakusahau, hakuna kitabu cha fungu la 10 ndani ya msikiti, haiko. Haiko. Wala hakuna kitabu ya sadaka, lakini kutoa sadaka ni Muislamu ni bora zaidi kutoa sadaka.
Ni hiari yako.
Sadaka inatuondoa na maradhi na kufanyia mambo mengi, lakini sadaka ukitoa unapea maskini. Kuna kitu inaitwa zaka. Zaka pia ukitoa unapatia maskini, lakini sio ati iwekwe pale kitabu ati fulani hajatoa mwaka huu wacha tuendee kwake. Hapana, sio hiyo.
Wewe.
Wewe mwenyewe unajihesabia mali yako unatoa.
Na ukikufa tuuziki kwa sababu hujatoa, wewe
Lakini ukiwa tajiri ukikosa kutoa, ukikataa kutoa unapata dhambi.
ni dhambi. Kama wewe ni tajiri.
Ni sawasawa kama uko tajiri na una uwezo ukakataa kwenda kuhiji unapata dhambi, kwa sababu uko na uwezo. Lakini sadaka kila mtu anatoa, uwe maskini uwe tajiri unatoa sadaka. Sadaka unampatia yule ambaye yuko chini yako zaidi. Sadaka nzuri sana, sadaka thawabu yake tena ni kubwa sana, lakini unapatia yule ambaye ni maskini kukuliko wewe, yule ambaye ni muhitaji zaidi yako. Wewe saa hii unaona uko na koti nzuri, uko na nini nzuri, na unaona kuna mtoto wa jirani hapo anaenda shule akiwa na nini, hata wacha kiatu, ako na ile short, ile inaitwa short kwa Kiswahili wanahitaji hii kinyasa, ako na kinyasa imepasuka, imewekwa keraka, keraka yenyewe imerudiwa karibu mara 7, na wewe uko na uwezo unaweza nunua hata hizo nini tatu ukampatia mpya, ukamwambia tumia hizo.
Ana kiatu kinyasa imepasuka pasuka, mbadilisha mpaka rangi ya nguo.
Hiyo ni sadaka nzuri. Na hiyo ndio Mungu atakubariki.
na bado Wakristo tunafanya hivyo.
Ai, sijaiona hiyo. Manake ningeona nisingekuuliza. Haya, lete swali.
Unajua hauwezi ona juu wewe uko msikitini.
Asi nilikuwa huko na kila wakati tulikuwa tunaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Wewe ulikuwa huko kanisani.
Toa noti, wacha shilingi, toa noti.
Lakini
Acha shilingi.
Sasa
hii ya kusema toa noti wacha shilingi, hii ni ya kuongezea ongezea.
lakini Bwana anakuona mfukoni mwako iko. Sasa si unaona Bwana alikuwa anaona tu mfukoni.
Haoni mahali ingine,
Haoni mahali ingine. Yaani Mungu anaangalia tu mfuko wako tu.
haangalii mahali ingine.
Angalia mahali ingine. Wewe Mwenyezi Mungu anaangalia takwa. Atakwa huna, yani takwa iko katika moyo wako.
Moyo wako, roho, moyo wako.
Anayejua imani yako ni Mungu, sio kuonyeshana, hapana. Na ndio unaambiwa sadaka nzuri unatoa hata bila kutangazwa. Yaani wewe unamtafuta, unajua ule fulani maskini, unamwendea hata kama ni usiku jioni jioni, unamwambia sikiza, shika hii 10,000, nunua unga, nunulia watoto nguo, alafu wewe unachomoka unaenda zako. Anayejua ni Mungu, atakulipa kwa sababu anajua umetoa na moyo wa kusaidia.
Utabarikiwa baba. Utabarikiwa.
Pata vizuri eh?
Hapo sadaka ya kushtua mtu hata hana habari unampatia.
So karibu sana. Uko na swali ama tuingie kwa swali nyingine? Maswali naona mengi.
Ingizeni swali lingine.
Una swali eh? So karibu sana katika Uislamu, nafasi iko. Haya, karibu brother. Bana, mimi wananiita Salim Otieno, OT maana yake.
Otieno
Nang'omera
Ber. Swali moja tu peke yake.
ni ingima ama ni angima?
Angema.
Angima. Maana yake ingima inarudi kwangu, si ndio?
Yeah.
Ingima
Oh, asante sana. Swali.
Moja tu peke yake.
Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante, leta hiyo swali yako.
Kwa nini nyinyi Waislamu hamuimbi? Na sijawahi waona kuna kwaya yoyote ya Kiislamu.
Kwa nini?
kwa msikiti.
Asante sana. Yaani wewe ulikuwa unataka tuwe na kwaya ya Waislamu, yani tunaweka Khadija, Fatuma, alafu Aisha, alafu na mimi ambao sura kidogo inaenda ikichapa nawekwa huku nyuma ati ni base.
Aisha imechoka choka pale
Hakuna hiyo. Katika Uislamu hakuna hiyo, kwa sababu manabii hawakufanya hizo mambo ya nyimbo. Manabii walikuja kwa ajili ya tumwabudu Mungu, sio kwa ajili ya tuimbe.
kuimba
22:77 Qur'ani. Sisi tunaambiwa tuabudu, sio nyimbo. Mungu anataka ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona kama saa hii Ramadhani watu wanaenda usiku kuswali tarawih. Unaona? Ama sala ya usiku kuna ina majina mengi hii tarawih, unanipata vizuri?
usiku unasikia
Tena wanatulia, hakuna hata kelele. Pata vizuri eh? Zile spika zinawekwa ni ndogo kule ndani, inatulia, watu wanamaliza, wanapiga rakaa zao 8, alafu wanaongeza witri 3, wanamaliza inakuwa 11, wanatoka wanaenda nyumbani, wanamaliza saa 4 ya usiku. Tunaingia saa 2, tunamaliza saa 4 ya usiku.
Hautasikia kelele wala nini ati ngoma imewekwa nini, hapana. Utakuwa ukiwaudhi watu. Inafaa hata ukiabudu, abudu kwa sauti ya chini. Mtume anasema msiweke sauti juu mno, hapana, na isiwekwe chini kabisa, yani inawekwa hapa maximum kidogo, kila mtu anawasikia pole pole. Tena sisi tunafanya ibada 22:77 Qur'an.
22:77 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini. Tunarukuu namna hivi, Allahu akbar hivi,
na sujuduni.
Na tunasujudu, tunapeleka hichi kipaji cha uso mpaka chini, tunasujudu. Ndio unaona msikitini hamna viti, utapata ni mkeka, na ukipata viti imewekwa, itawekwa viti tatu nne kwa ajili kuna wale ambao ni disable na nipata vizuri eh?
Pengine ya wazee wazee, wagonjwa,
Ukisikia disable si unajua vizuri. Na kuna wale wazee kidogo imekuwa umri imekimbia, wanawekewa kiti moja mbili tatu hivi, unapata vizuri, inaitwa ya dharura. Lakini kama una dharura, kichwa unaweka chini pole pole. Sisi tunaambiwa tufanye malizia sujuduni.
na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Sisi tunaambiwa kufaulu kwetu sio nyimbo, hapana, ni kufanya mema na kufanya ibada.
Ibada.
Hiyo ndio tunaambiwa. So mambo ya nyimbo hapana. Tena nyimbo wale watu walikuwa wakiimba. Sasa ukiimba nyimbo na kirabu anaimba nyimbo, sasa kirabu ataimba nini?
Na klabu wataimba nini?
So unawanyang'anya hobi yao. Hobi yao ni nyimbo.
Unaharibu kazi ya wengine.
Sasa unaharibu kazi ya wenyewe. Sasa sisi hatuimbi.
Na mnaamini Zaburi?
Zaburi tunayaamini kwa sababu Zaburi ilipatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Tunaiamini vizuri sana Zaburi iliyopatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Ina shida gani Zaburi?
Kuna mahali pa Zaburi panaposema watu wamwimbie Bwana.
Nadhani iko.
Kwa nyingi tu.
Tatizo liko wapi? Kwa sababu kuna watu walioambiwa waimbe wakati huo, sio mie.
Na wala sio wewe.
81:1 kwa Zaburi.
Maneno kidogo kitabu.
Au 81, 81:1 au 81.
81.
Safiri katika hizo nyanja apate vizuri.
81:1
Na rafiki yangu nimemwona pale ameshika mwavuli, nataka akaribie. Malizia baba.
inasema hivi: mwimbieni Mungu,
Ndio hii sasa. Iko katika Zaburi. Inasemaje?
mwimbieni Mungu
Inasema muimbieni Mungu.
nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Tena walikuwa wanaambiwa waimbe nyimbo za furaha. Sasa wewe kama unafurahia, wewe unaimba zile nyimbo za furaha tu, yani ya kufurahia.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo,
Tena mnamshangilia Mungu wa Yakobo. Wanamshangilia.
pazeni zaburi,
Pazeni Zaburi.
pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda pigeni, pandamo mwandamo wa mwezi, wakati wa Bwana mwezi, sikukuu yetu.
Asanti.
Kwa maana ni sheria, ni sheria kwa Israeli.
Muonyeshe hapa, sio ya Wakenya, mimi hainihusu. Hii ni sheria ya watu kadhaa,
Wewe haikuhusu, ni sheria kwa wana wa Israeli.
imewekwa kabisa hapa. Ni kwa nani?
Kwa maana ni sheria kwa Israeli,
Ni kwa Waisraeli. Wao ndio walipewa tu hiyo sheria ili wafurahie, walikuwa wanateswa hapa Misri.
na wewe si Mwisraeli.
Hainihusu mie. Ndio na mimi sio mwana wa Israeli, kitambulisho yangu imeandikwa ni Salim Ngugi kutoka Kiambu. Nikisema mwana wa Israeli nitashikwa na Interpol, tasafirishwa. Mimi sio Mwisraeli, mimi ni msafiri kutoka hapa. Na wewe umeniambia ni mtu Jatero kutoka hapa area ya Nyanza, wewe sio Mwisraeli.
Tunaenda Amosi
Ukiandika huwezi kujiita kabila zingine ambao wewe sio wewe. Israeli wanajuana, hata ukiingia huko wewe utafukuzwa bana. Wewe sio Mwisraeli, wewe ni Mkenya mwenzetu. Hii ni sheria kwa Waisraeli, na watu wengine pia waliongezwa hiyo sheria, wao wanaimba ni Hawa 23 Isaya 17. Hawa pia walipewa hiyo sheria.
23.
Sasa mimi siko katika hao wawili, ndio unaona siwezi imba.
Uko usiende wewe.
23:17 pia hawa waliongezewa hiyo sheria.
Salim.
Sikiza kwanza hii alafu ulete hoja yako.
Hiyo ni mbaya. 23:17.
Sio mbaya kwa sababu imeandikwa katika Biblia.
Haya, hata itakuwa mwisho wa miaka 70. 23 iko 26 16 16 16.
16 23:17 anza hapo.
Toa kinubi,
Anaambiwa twaa kinubi, tena anaambiwa atembee mjini.
tembee mjini.
Ndio unaona unapata mtu huku mjini durururu akiimba. Yaani huyu pia kapewa hiyo sheria, anaambiwa aje?
Hiyo sheria. Ewe kahaba,
Ala, rudia, hebu angalia nani huyu anapewa hiyo sheria.
ewe kahaba uliyesahuliwa,
Ewe kahaba. Tena huyu kahaba lazima awe amesauliwa, ndio anaambiwa sasa imba, ili afanyeje?
piga vizuri, imba nyimbo nyingi,
Tena anaambiwa aimbe nyimbo nyingi.
Upate kukumbukwa tena.
Kumbe hata kahaba naye anapewa ruksa aimbe ili afanywe nini?
Aimbe. Hiyo ni kazi ya kahaba bana.
Hii maiki mbona inazima?
Nyimbo ni kazi ya kahaba.
Ikifika kwako mbona inazima? Inasemekana huyu kahaba naye amepewa ruksa aimbe nyimbo nzuri ili akumbukwe
Tena.
Akumbukwe na nani?
Sina customer zake.
Kuna customer zake
Hapana, na Mungu.
Ala,
wakumbuke.
Na Mungu.
Wewe sio Mungu, hajasema Mungu.
sijasema Mungu, rudia hapo 16 wewe.
Toa kinubi,
Anaambiwa twaa kinubi, tembea mjini ewe kahaba.
tembea mjini, ewe kahaba uliyesahauliwa.
Tena huyu kahaba amesauliwa. Malizia.
Piga vizuri
Piga kwani kahaba anauzanga machungwa
ama ndizi ama maembe ama
ama ndizi ama maembe? Si unajua kenye anauza ndio anaambiwa hapa afanye nini? Ehe.
piga vizuri.
Naambiwa dakika 20. Ehe.
Hata hiyo ni nyingi, 20.
Ehe.
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi,
Piga vizuri. Tena anaambiwa siimbe nyimbo moja, imba nyimbo nyingi.
imba nyingi upate kukumbukwa tena.
Ehe. Upate kukumbukwa tena. Sasa alipokuja Amosi akaambiwa Mungu amekomesha hiyo ya kahaba ya kila mtu yote, weka kando.
Amosi 5:23, mambo ni ya Amosi inasema.
5:23. Sasa wewe usiende kuimbia ati ndomboro ya Yesu, ndomboro hii sasa ni gani?
Wewe, hiyo ni gani tena?
Hebu sikia 5:23. Nyimbo achane.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Angalia sasa, Mungu amekataa, ameona watu wamezidi, anasema waondoe kelele za nyimbo na ndio unasikia wanasema tumpigie Mungu kelele.
wamezidi.
Wewe utapigiaje Mungu kelele?
Wewe
Hata rais ukienda kumpigia kelele utatolewa pale na wale bodyguard na atakasirika na wewe.
kasirika na wewe.
Yaani wewe unaenda kusema ati tumpigie Mungu kelele. Yaani unapigia Mungu kelele. Mungu anaombwa kwa utaratibu tena kwa unyenyekevu, sio kumpigia kelele. Ai, malizia.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Aha. Eh. Aha.
Lakini hukumu na iteremke kama maji
Eh. Yaani unaambiwa hukumu iteremke kama maji.
na haki kama maji makuu.
Mungu amekataa hizo nyimbo. Tena anasema, unajua kuna wale ambao wanaenda wanasema wanaimba kwa hekalu.
6:5.
Wakisema ati hekalu ni kanisa, ati wanaimbia Mungu kwa hekalu. Mungu anasema hizo nyimbo ambao mnaimba huko mtalia machozi mengi siku ya mwisho. Na mtu anaelia ni kwa sababu kafinywa. Sikiza habari.
Amosi 6:5 inasema nanyi
8:2. 8:2.
8:2 Haya, Amosi 8:2.
Amosi.
Akaniambia Amosi,
8:3.
tena nyimbo za hekaluni,
Hapo hapo. Sikiza tena nyimbo za, na usifanye uoni vizuri Tena nyimbo za hekaluni.
tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema zitakuwa vilio. Lau kungelikuwa wimbo wa kumwimbia Mungu, ungeandikwa hata Biblia, wimbo huo unaimbwa hivi na hivi. Lakini leo wanaoimba gospel tunawajua ni watu tu, mtu amelala, amekula ugali kashiba, akafikiria, akatoa tu wimbo anaotaka yeye mwenyewe na namna ya kutafuta pesa.
Namna ya kutafuta pesa tu.
Unaona?
Jamani,
Ama kama huyu mwingine alienda tu akatoa wimbo wake, anasema ate kimbilio yangu sijui Bwana Yesu ndiye kimbilio yangu, shetani akiniona anatetemeka.
lakini anatetemeka.
Yaani shetani akuone atetemeke, wakati shetani alikaa na Yesu jangwani wala hakutetemeka.
Yesu hakutetemeka.
Tena shetani alibeba Yesu na hakutetemeka. Wewe hakutetemekea unayekula githeri?
Acheni
Tena alikuwa akiuliza Yesu swali hii, Yesu anamjibu hivi, na Yesu na shetani hajatetemeka. So wachana na mambo ya nyimbo. Wewe hii mwili yako ni ya kumwabudu Allah, sio mambo ya nyimbo.
kwanza, tunajua ni nyimbo ya upuzi.
Wewe hii mwili yako ya kumwabudu Mungu, sio ya kwenda kuimba nyimbo. Wewe sasa anza kumwabudu Mungu tena kwa utaratibu. Allahu Akbar, unafunga namna hivyo. Unaona, pole pole tu bila fujo. Na baada vizuri unamaliza kuswali, unachukua kiatu yako, unaondoka, unaenda shughuli zako. Wachana na nyimbo waimbe akina sijui Diamond sijui nani huko huko huko. Wachana nao waimbe huko.
Acha waimbe
Wewe muabudu Mungu kwa utaratibu. Sema bismi. Ndio uwe Muislamu. Manake sijui unang'ang'ania nini humu nje nje. Acha kung'ang'ania ng'ang'ania humu. Time inakimbia. Na time ukisema inakimbia maanake sisi tunaondoka hii dunia. Usione kama tuna garantia ya kesho.
hesabu sadaka kanisani, wewe unahesabu sadaka kanisani.
Tunarejea makaburini. Tunarejea makaburini. So kuwa Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Uko tayari au bado? Na kuwa Muislamu ni free.
Hebu nikuulize,
Leta swali.
umesema sheria za kuimba walipewa wana wa
Wana wa Israeli
Wana wa Israeli ya.
nyinyi Waislamu munaamini Quran, na Quran inahusiwa na na watu wa Waarabu.
Qur'ani inahusiwa na Waarabu.
Inahusishwa na watu wa Waarabu.
Hakuna. Inahusiwa na Waislamu.
Mwacha tumsikie vizuri. Inahusishwa na Waarabu.
Yeah.
Qur'ani haijahusishwa na Waarabu peke yao.
Si hata Biblia pia haijahusishwa na.
Utanipatia hivyo. Qur'ani 39:41.
39:41 inasema
41. Qur'ani hakuna mahali imehusishwa na Waarabu ati peke yao Waarabu, hapana. Hapana. Mtume tu katoka kwa Waarabu na kuna Waarabu waliomkataa na kuna Waarabu waliomkubali, na ndio hivyo. Hata saa hii utapata kuna Waarabu ambao wamemkataa, si Waislamu.
hata saa hii kuna Waarabu si Waislamu.
Baada kwa sababu Waarabu ni kabila yao. Sikiza habari 41.
39:40.
Tuangalie inahusishwa na watu gani?
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote,
Muonyeshe hii sio kwa ajili ya Waarabu. Ni kwa ajili ya kila mtu kama wewe.
kwa ajili ya Waarabu.
Kila mtu amerudia asikie vizuri.
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote ili kuwabainishia haki
Yaani Qur'ani imeteremka kwa ajili ya walimwengu wote, kwa ajili ya watu wote.
watu wote.
Na ndio unaona wewe ukiwa Muislamu hakuna kubaguliwa kwa ajili ya rangi yako au nini.
Ama hapana,
Yaani wewe ukiingia kwa msikiti, umepiga ile safu ya kwanza pale kwa msikiti, yaani ile first line pale, akuje governor ni Muislamu na amechelewa, itabidi aswali huko nyuma, kwa sababu hauwezi ambiwa ati ondoka hapa bosi amekuja.
atasali kule nje, ondoka gavana amekuja, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna. Lakini wewe kanisani dhubutu uende ukachukue kiti ya mbele siku moja, utagonga gongwa hivi uambiwe we nje nje nje.
Na MCA aingie nje, mheshimiwa ameingia, sababu atatoa kitu, atatoa.
Maana MC ameingia na atatoa kakitu. Usidanganywe vizuri. Kwa mfano rais anakuja kwa kanisa, tusidanganyane.
Danganya
Ile viti ya mbele inachukuliwa hata na mpaka bodyguard. Mbona wewe unataka kutudanganya?
oh, namna gani bwana
Hata huwezi karibia pale. Lakini Omar Bashir wakati alikuwa rais wa Sudan, wakati Kibaki yako hapa, alikuja Randes, msikiti ya Randes, na alikuwa akiongozwa na ndege mbili za kijeshi. Aliswali pale nje. Alipata msikiti ya Randes imejaa na ilikuwa ni Ijumaa, ilibidi aswali pale nje. Omar Bashir akiwa rais. Hawawezi maskini ati kuambiwa watoke hapo nje, ati rais amekuja, ati kaeni huko nje.
bwana.
Wapi?
Hata ule Abdullahi Walde wakati ya Moi aliswali jamii ya chini pale wakati.
Wacha hivyo. Sisi tukienda kusali, juzi tu unaingia kwa msikiti, unaona ukiswali hapa ndio huyo Aden Duale hapo, ndio huyo nani, yani ni watu wakubwa kwa maofisi, lakini wako huko huko nyuma. Kama wewe umechelewa labda mko nao, kama wametangulia ni sawa. Yani watu wako hivyo hivyo, tena unamwambia songeza mguu. Baadaye ukiangalia kumbe ni waziri. So, lakini songeza tu, ndio hivyo. Maana ndio haki ilivyo hivyo. Wale mama anasema watu wasikanishe miguu, ndio hiyo. Mnaswali nao, ukitoka huko ndio unaona maskari huko nje, lakini msikitini nyote mko level moja. Hakuna ati kutukuza huyu ama huyu, kwa sababu anayetukuzwa sana na Mungu ni nani? 49 aya ya mwisho 13. Mbona vitu viko wazi?
49:13 inasema
Leo angalia huyu anateta. Nimeona kiongozi wa Anglican. Wacha hata nitaje tu kwa sababu ametangaza juzi. Wewe sikiza, kiongozi wa Anglican amesimama anasema kanisa zangu hizi, kanisa sio zake, anasema kanisa za Anglican, maanake ni ya Uingereza hiyo kanisa.
ya Uingereza
Anasema hakutaruhusiwa wanasiasa kupiga siasa. Kwa nini? Anaona imezidi. Wanakuja pale mbele wanasema wewe lete hiyo tupige siasa. Wapi? Paka
Na amesema ile sadaka wanatoa pia isitangazwe.
tena wanasema hata wakitoa sadaka sitangazi.
Tangazwe.
Yaani inabidi atumie tu kifua. Ambana vizuri. Sikiza habari.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio ukajeliana.
Enyi watu, kwa hakika asanti. Asanti.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Yaani yule anapata heshima katika Uislamu ni yule anayemcha Mungu zaidi, na anayejua anayemcha Mungu zaidi, mimi siwezi jua, ni Mungu peke yake ndiye anayejua.
Zaidi ni Mungu.
Sasa unanipata eh? So karibu katika Uislamu, nafasi inayoyoma.
Wewe usipoteze wakati.
Usipoteze wakati, we karibu katika Uislamu.
Kama unaokotanga sadaka kanisani, sadaka
Unaona Jatelo anashikilia tu pande hiyo kidogo, lakini yuko tayari kusilimu.
itaisha.
Unaona? So karibu mapema.
Hapana, unapigia sadaka sana, sadaka itaisha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama kuna mtu anataka kusilimu, kusilimu ni free, akaribie.
Jana alisema utakuja.
Haya.